Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswaida, burudani za kaswaida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswaida tunazifichua.
Chief Media.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Nuru Muhammadi inakuleteeni.
Chief Media.
Ahitaji ya mahaba, mahaba yatima na pia kumfariji faraja ya ukweli. Ahitaji ya mahaba, mahaba yatima na pia kumfariji faraja ya ukweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wasahlan marhaban kwenye kipindi chenu hiki cha Hapa na Pale. Leo ni Jumamosi sambamba na tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2024. Kipindi chenu cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida, masuala ya kaswida yote yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Atakayeingia ni kipenzi cha mayatima.
Ahitaji ya mahaba, mahaba yatima na pia kumfariji faraja ya
Kipindi kimeanza sasa, usiwi mchoyo, basi mwambie mwenzio, mwambie kipindi kimeanza cha Hapa na Pale, ili apate burudani na yeye afaidike yatakayoongelewa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale siku hii ya leo. Na mtangazaji wenu si mwingine bali ni yule yule ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma.
Tupasha tuzitambue kaman kama lailu wasama naru wa hadan shahiran saifu fi sabilillah.
The station with the best, best, best music. Best music.
Kaman kama lailu wasama naru wa hadan shahiran saifu fi sabilillah.
Best music.
Ahitaji ya mahaba.
Kipindi hiki pia unaweza ukakipata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia pale YouTube utakikuta, ukiingia Facebook utakikuta pia, na pia tunawarahisishia wengine kuwasambazia kwenye makundi tofauti tofauti huko WhatsApp, ili na wenyewe wapate uhondo na kujua kipi kilichoongelewa kwenye kipindi pendwa cha Hapa na Pale. Niweze tu kuwakumbusha, pindi mtakapokwenda kule YouTube, msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili muwe wa kwanza kupata update na kile ambacho kitakachoongelewa kwenye kipindi. Pia tutakapoposti uwe wa kwanza kupata uhondo huo.
الأمين أخبرنا رسول نبي الأمين أخبرنا رسول نبي الأمين.
Na burudani uisikiayo ambayo inapita kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale ni burudani kutoka kwake An-Nur Muhammad. Nur Muhammad wanatuambia anahitaji mahaba yatima. Kibwagizo hichi kiwaende mafanzi wote wa kaswida wanaosikiliza kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Na pia kumfariji faraja ya ukweli.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Yatima wana ujira tatu kwa Mola, na hizo zote ujira yatupasha tuzitambue. Kaman kama lailu wasama naru wa hadan shairan saifu fi sabilillah. Kaman kama lailu wasama naru wa hadan shairan saifu fi sabilillah.
Ahitaji ya mahaba, mahaba yatima na pia kumfariji faraja ya ukweli. Ahitaji ya mahaba.
Shukran sana wana An-Nur Muhammad na kibwagizo chenu hicho kinachoenda kwa jina la Ahitaji Mahaba Yatima. Ahitaji Mahaba ni kibwagizo kilichodumbuiza na kundi la Nur Muhammad. Hongereni sana, tumeburudika sote kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale.
أخبرنا رسول نبي الأمين أخبرنا رسول نبي الأمين أخبرنا رسول نبي الأمين أخبرنا رسول نبي
Ningelipenda kuwajulisha habari njema ni kutoka kwa Madrasatil Hussein. Madrasatil Hussein inasadikika kuwa YouTube channel yao kipindi cha nyuma ilikuwa imedukuliwa. Sasa habari njema ni kuwa YouTube channel ya madrasa hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Al-Madrasatil Hussein, Madrasatil Hussein, YouTube channel yao kwa sasa iko wazi, na ukitaka kaswida zao zile ambazo ulikuwa umezimisha ama ulikuwa umezikosa, unaingia kwenye YouTube channel yao ile ile ya mwanzo, utakuta burudani zao zote ziko pale. Madrasatil Hussein, hongereni sana kwa jitihada za kufanya mpaka YouTube channel yenu kuweza kuirudisha hewani.
Madhambi ni mengi tunatenda, ila toba kwetu hatutubu. Twapenda kutenda makosa, ila toba kwetu tunashindwa.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Dunia tunaipenda sana, akhira tunaitupilia. Mwanga huu huyu wa dunia usitudanganye Islamu.
Kibwagizo ukisikiacho muda huyu ni kibwagizo kutoka kundi nzima la Al-Madrasatil Firdaus. Firdaus wanatuambia nalia na wangu Mola. Tumsikilize au tuwasikilize Al-Madrasatil Firdaus.
Maisha aloyakupa Mola, tosheka usimkufuru. Kumbuka kikatalaga wewe, umauti unakukaribia.
Kumbuka wangapi umezika, kumbuka wangapi hawapo, kumbuka walokutangulia, na wewe utafataga.
Nalia na wangu Mola, nalia na wangu Mola, nalia na wangu Mola, nalia na wangu Mola.
Pumzi aloikupa Mola, ipo siku utaijutia. Afya hiyo aloikupa Mola, ipo siku utaijutia.
Nyumba yako utaiachaga, gari yako utaiachaga, shamba lako utaliachaga, vitu vyako utaviachaga.
Chief Media.
Nalia na wangu Mola, nalia na wangu Mola, nalia na wangu Mola, nalia na wangu.
Hongereni sana Madrasatil Firdaus na kibwagizo chenu hicho kinachoenda kwa jina la Nalia na wangu Mola. Na imani wapenzi wa kipindi cha hapa na pale waliburudika vya kutosha na wamemisi sana vibwagizo kutoka kwa kundi nzima la Al-Madrasatil Firdaus. Habari ni kuwa Al-Madrasatil Firdaus wakishirikiana kwa ujumla na Firdaus Media, kuna kitu kikubwa kinaandaliwa huko. Tusikilize matangazo kisha turudi tumkaribishe, ambapo kuna mgeni rasmi atakuja kutufafanulia na kutuambia nini kinachojiri au nini kitafanyika tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Nalia na wangu Mola, nalia na wangu Mola.
Tusikilize matangazo kisha tumkaribishe mgeni wetu aje kutuambia nini kitafanyika hiyo tariki.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Firdausi Festival 2024 tarehe 1 Disemba mwaka 2024 ndani ya jiji la Bujumbura, ndani ya kata ya Buterere, tumewasogezeni tamasha kubwa kuliko ya vipaji mbalimbali, kaswaida, comedian, movie na mengine kadhalika. Tamasha kubwa kuliko hapo, unasemaje? Katika makundi vigogo mbalimbali kutokea Bujumbura na mikoani. Kumekucha, unakosaje? Kwa mfano hey, hey. Watu wa Kinama, Buyenzi, Cibitoke, Bukirasazi, mnakaribishwa nyote. Mpo jirani karibu na Buterere, uwanja wa shule wa Islamic, mnakaribishwa. Tamasha hilo litaruka mwanzo wa saa 8 mchana hadi usiku.
Hiyo kiboko yao.
Firdaus Festival 2024.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, halo, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu? Naona namba geni kwangu.
Unaongea na Abu Chief Juma kutoka kipindi cha Hapa na Pale kinachomilikiwa na Chief Media.
Oh, karibu sana.
Naam, shukran, shukran. Nilikuwa nakutafuta ili utufafanulie, maana kuna tetesi ambazo zinasemekana mjini kuwa tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2024 kuna kitu ambacho ni babu kubwa kimeandaliwa mjini Bujumbura.
Oh, asante sana, asante sana ndugu Abu Chifu Juma. Ni kwamba ni kweli mitandao inachafuka.
Ndiyo,
Posti kibao, watu wanaposti kabisa na watu wanaingoja siku hiyo kwa hamu kubwa. Ni kwamba siku hiyo ni kweli, siku hiyo ipo, tumetayarisha kitu kama tamasha ili kuwakusanya waimbaji wote wa kaswaida nchini Burundi pamoja na waigizaji, yani wachekeshaji wote kwa pamoja nchini Burundi.
ndiyo,
Ndio tukasema kwamba sisi kama Firdausi tumeona kwamba tasnia ya kaswaida hapa nchini imeshuka sana kiasi kikubwa sana, hadi baadhi ya waimbaji wanakuwa wanaimba kaswaida mfumo mwingine ambao haueleweki eleweki. Nikasema kwamba tasnia inaenda inapotea. Tukasema kwa kuwa tasnia inapotea, acha tuirudishe kwa mfumo wa festival.
ndiyo.
Acha sisi Firdausi tuandae tamasha, tufanye kitu kama festival ili kuirudisha tasnia hii iwe nafasi yake na iwe juu, izidi kuwa juu, kwa sababu wengi wanazoea kufanya tamasha siku ya Laidi tu. Asilimia kubwa makundi mengi waga wanafanya tamasha siku ya Idi tu. Sasa nikasema kwa nini tufanye
Kabisa, na ndio kitu watu wengi wamezoea sana.
Aha. Nikasema kwa nini iwe siku ya Idi tu? Acha basi sisi tufanye kitu kama festival, tuitishe waimbaji wote wa kaswaida nchini Burundi na waigizaji wote, wachekeshaji wote hapa nchini Burundi, tufanye festival ili tuone tasnia yetu itaendelea vipi. Ndio ilikuwa nia na mazumuni.
Na kuhusu kuitisha makundi, je, ulifanikisha kuitisha makundi yote kama ilivyokuwa ada au mpangilio? Mlisema ya kwamba mnataka kuitisha makundi yote. Je, mlifanikisha kuitisha makundi yote ama kuna baadhi ya watu hawakupenda kujiunga?
Naweza kusema kwamba watu ambao wote tuliwaitisha,
Ndiyo,
watu walikubali, wenye kujua kuimba kaswaida, wale wafundi wa kaswaida wenye kujua kuimba kaswaida wote walikubali.
ndiyo, ndiyo.
Lakini naweza kusema kwamba siku zote hata kwenye shuleni waga wanakuwaga wale wanafunzi wanaitwa watulivu na kuna wale wanaitwaga wa deranger. Wanafunzi hawezi kuwa watulivu wote, wanakuwaga wale wa deranger lazima la kawaida ha.
Hiyo ni kawaida hiyo.
Na kwenye makundi wengi ni waelewa, wenye akili zao timamu, wenye busara zao, wote wametukubali, wameitika, wakubali tuwe pamoja.
Ndiyo, ndiyo,
Panakuwaga wale watu ambao wanaitwaga inumva, yani watu ambao hawasikiagi, yani ni watu ambao hawapendagi maendeleo, sawa.
ndiyo,
Wale watu ambao hawagumusi, yani hawagararizi, yani wale watu ambao wanasemaga ni wagararizi, wakaidi, yani watu wa kujigumua.
ndiyo, ndiyo.
Aha, kutoa tu wale tu ndo wamekataa kunanili kujiunga pamoja na sisi, ila sisi lengo na nia na
Kwa Kiswahili faswaha naweza nikasema kama wao wanaweza kuitwa wabinafsi.
Aha, asante sana bwana Chief Juma. Hao ni wabinafsi, ndio ndio.
Ndiyo,
Shukrani. Maana wale watu wa binafsi ndio wamekataa kuungana nasi, lakini wale ambao sio wa binafsi au walijiunga na sisi wakakubali, tutafanya kitu kimoja tena, tutafanya kitu kizuri, kwa sababu na wao bado wanafanya matangazo makubwa.
ndiyo,
Tunashukuru kwa hilo, kwa wale ambao wanazidi kutufanyia matangazo kwenye tamasha letu hilo la tarehe 1 Disemba. Yaani wale watu ambao hawakukubali ni kwamba sisi tumetaka watu wote wawe watu wote washiriki, na watu wote ambao wanaimba kaswida wote tuliwaambia.
Sofu tu watu kama wawili watatu ndio wamekataa kutoa support, wameambia hatutaki, hatuwezi kuja, hatuwezi kwa sababu hatujui. Unajua kuna mtu waga anakataa, siwezi kuja, anakuwa kuna sababu zingine za msingi ambazo sitamkataza kuja kwenye tamasha, ila hao wengine hawakuonyesha sababu za msingi ambazo zinawaziwia wao kuja kwenye hilo tamasha.
Ndio.
Wameonyesha tu kwamba bana, sisi hatutakuwepo, hatutashiriki pamoja na nyinyi. Maanake wanaonyesha kwamba hatuna shida ya umoja wenu, hatuna shida ya kuwa kitu kimoja, sisi ni wabinafsi.
Ndiyo, hapo tumepata kuelewa, na huyo ni mwanga kabisa umetuweka wazi, maana wa binafsi huwa wanajipendea wenyewe, hawataki maendeleo ya watu wengine.
Ila ndiyo naweza kusema kwamba sisi kila mwimbaji wa kaswida yoyote nchini Burundi tulimfahamisha na tulimuomba, tukamwambia baba, sisi tunahitaji kushirikiana na wewe, tunahitaji kushirikiana na nyinyi, kwa sababu kitu tukifanya kitu kikubwa inatakiwa waimbaji wa kaswida wote, nia yetu ni wote washiriki. Tukabembeleza, lakini ikaonekana kwamba hao wote ambao tumewambia saizi ni kitu kimoja, labda waliwasiliana wakaongea wakaonyesha kwamba tusiendi kwao, tusiwasapoti hao, tufanye yetu.
Ndio.
Ndo hatujui, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashawahi kuandaa tamasha kinyume na siku ya Idi, ila sisi tumeonekana kwamba ndo wa kwanza kuandaa tamasha kinyume na siku ya Idi. Huenda labda na wao ikawa sababu na wao kuandaa tamasha ingine ambayo itakuja baadaye kinyume na siku ya Idi. Sisi kwetu itakuwa ni faraja kubwa, kwa sababu tumeanzisha kitu ambacho ni kizuri, inaweza kapelekea wao kuwafungua na wao kufanya tamasha siku nyingine tofauti na siku ya Idi.
Kwa kifupi, nyie ni kama wajenzi, mnatengeneza njia ili wengine waweze kupita.
Faraja itakuwa faraja kwetu moja. Aha. Tukasema sawa, kwa kuwa wamekataa, hakuna wasiwasi, hatuwezi kuwashikia fimbo, ni demokrasia, ni hiari yao kuja au kukataa, ila kwa sisi upande wetu tulikuwa tunapendelea wote waje, lakini wale ambao umeona kama kwenye afishe hawapo, maanake sasa ndo wale watu ambao walikataa kushirikiana na sisi, ila sisi tulikuwa tayari kushirikiana nao na wote tuliwafahamisha na wote tuliwaita, lakini walikuonesha kama vile sisi hatuko tayari kuwa pamoja na nyinyi, hatuko tayari kushirikiana na nyinyi.
Ndio.
Tukasema basi ya watu labda wana yao labda haijulikani, wala wana ubaya na sisi, haijulikani labda wana beef na sisi, haijulikani, yani hatujui, ila sisi hatuna ubaya nao, hatuna tatizo nao, tulitaka kushirikiana nao. Wao wametuonyesha kwamba wao hawataki, hawawezi, basi tu ila tunawahakikishieni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu lazima atafanya yake, tamasha itakuwa vizuri.
Inshallah. Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu atupe tu hai sisi wote ambao tutakaoshiriki.
Ndio.
Na wahakikishieni kwamba tamasha litakuwa vizuri, matangazo yanaenda vizuri, na watu inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watatuitika vizuri, watatupokea vizuri, na tamasha litakuwa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba tu dua sana Mwenyezi Mungu aturahisishie tamasha liwe vizuri, liwe lenye kupendeza na liwe lenye utofauti tofauti na matamasha yote ambayo yashawahi kufanyika nchini Burundi, kwa sababu tuna maandalizi makubwa, tumeandaa mambo makubwa mazito sana, yani mazito mazito kweli kwenye siku hiyo ya tamasha.
Ndio. Nilisikia unazungumzia masuala ya afishe, ila kuna afishe fulani hivi nimeona wameandika Madrasatul Firdaus, kwenye picha haumo, ila nikaona kwenye afishe nyingine wameandika Zinge Zingifuri, manake iko kivyake.
Ndio.
Je, swali linajijenga hapo, je, ulishatoka kwenye Madrasatul Firdaus ama uko kivyako ama iko imejengwa kivipi hiyo?
Oh, naweza kusema kwamba nikusaidie kitu kimoja, Madrasatul Firdaus sio kaswaida tu, hapana.
Ndio,
Pana michezo ya kuigiza, pana tamasha, pana mamedia, pana mambo mengi sana ambayo yamekusanyika kwenye masuala ya nanili ya Firdaus, Madrasatul Firdaus. Unajua madrasa lazima mtafundisha nyingi kama masomo, pana section nyingi, pana banque assurance, pana informatique de maintenance, informatique telecom.
ndio, ndio,
Yani pana nanili section zinakuwa zipo nyingi sana. Sawa?
ndio.
Na ndio gisi Madrasatul Firdaus ipo. Pana vitengo vingi sana. Sasa katika naweza kusema katika kitengo cha kaswaida, mimi kama mimi na muda mrefu nimesimamisha mambo ya kaswaida, si ndio? Ila na kusimamisha mambo ya kaswaida.
Hapo ndipo penye watu walitaka kujiuliza na kutaka kujua, je, Zinge Zingifuri alitoka Madrasatul Firdaus? Sababu kwenye afishi wameona hawapo, ndio maana wameulizia hilo swali.
Aha.
Mimi nipo kwenye Firdausi na naipenda Firdausi, ila kwenye masuala ya kaswaida mimi nimesimamisha na muda kabisa, miaka ya kutosha nimesimamisha mambo ya kaswaida, nimesimamisha. Lakini kusimamisha mambo ya kaswaida haijalishi kwamba naweza kukosa kusapoti mambo ya kaswaida. Hapana, siwezi kukosa kusapoti, lazima nitasapoti.
Ndio.
Mimi kwenye upande wa Madrasatul Firdaus niko kwenye kitengo cha uchekeshaji, yaani mimi ni mchekeshaji au labda kazi ya UMC, kitu kama hicho. Ila kwenye masuala ya kaswaida nimesimamisha kabisa kuimba. Ndio maana umeona kwenye madrasa ya waimba kaswaida mimi hawakuniweka. Kwa sababu gani? Mimi sipo kwenye kitengo cha kaswaida, mimi nipo kwenye kitengo cha uchekeshaji. Lakini japokuwa wameandika niko pembeni, lakini nadhani nipo kwenye Madrasatul Firdaus, nipo kabisa. Nadhani imeeleweka hiyo.
Ndiyo, shukran. Na swali lingine ni kuhusu sehemu tamasha ambazo tunazozoea sehemu za tamasha ni Lycée du Lac, Safi Beach, Markaz.
Ndio.
Je, kitu gani kilichowajia mpaka kuchagua kwenda kupigia au kufanyia tamasha hilo pale Islamic?
Yeah. Oh. Ni kwamba hichi kitu ndo kwa mara ya kwanza kinafanyika. Ndo business kinafanyika kitu kama hichi, tofauti na siku ya Idi.
Ndio,
Tukasema sisi tukachunguza sana, katika kuchunguza sana tukakutana wafanzi wengi sana waga wanatoka ngambo ya maji huko, ngambo ya Komine na Hangwa, maana yake Cibitoke, Kinama, Buterere, sawa.
ndio,
Waga wanakuwa wanatumia usafiri mkubwa sana kusema waje wafike kwenye tamasha, ushanifahamu.
ndio.
Tukasema kwa wafanzi wetu wanatupenda, wanatuthamini na waga wanatujali sana, tukasema tamasha acha tulisogeze huko huko kwao huko, yani hata usafiri ukikosekana
Kwa kifupi, mliwawekea upande wao ili kuwarahisishia.
kuwarahisishia ya, kwa sababu hata usafiri ukikosekana waje hata mdogo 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 mpaka Islamike pale.
Ndio,
Na tuna wafuanzi wengi wa Buterere yani watu wa Buterere ndo walituomba, tunaomba basi mtufanyie tamasha maeneo ya huku. Tukasema kwa kuwa mmetuomba tutafanyia huko. Na kitu kama festival ni kitu waga kinaenda kinahamahama. Huyu mwaka tunafanyia Buterere, mwaka ujao tutafanyia sehemu nyingine, tutaenda mikoani. Yani ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kudumu, cha kuendelea kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Tunapaswa kuwa tunafanyia, tunabadilisha sehemu, au tutaweza tukafanya sistemu ya mara mbili kwa mwaka, kitu kama hicho.
ndio,
Ndio fikra ambayo ipo. Tutatembea mikoani kote, tutatembea, festival inapashwa hivyo, tutaenda Gitega, Muyinga, Makamba, yani pote mikoani tunapaswa kufanya hivyo, ila tumeanza na Buterere kwanza.
ndio, ndio. Okay, shukran.
Ya.
Na swali lingine, kwa ikitokea mtu anahitaji kushiriki ama anahitaji tiketi, anaweza kazipata sehemu gani?
Tiketi tumezigawa sehemu mbalimbali.
Ndio,
Kuna sehemu ya kwanza kubwa ni barabara ya 10 namba 14, pana ofisi pale ya TBQ. Na sehemu nyingine ni Buyenzi tena barabara ya 7 namba 26, kitu kama hicho, 26 ya. Pana ofisi pale ya vijana wangu pale, wako pale.
ndio, ndio,
Na pia sehemu nyingine ni barabara ya 14 namba 15, namba 25, barabara ya 14 namba 25 uwani, kuna studio pale ya Chief Record pale,
ndio.
pana tiketi pale watazipata. Na baadhi ya watu tuko tunawapa tiketi wanaenda wanauzauza, baadhi ya waimbaji wa Qaswida pia ambao tunashirikiana nao, kuna baadhi ya watu ambao wako nazo, yani tiketi zipo hivi zimeshaanza kutembea. Ndio.
Okay. Na neno la mwisho la kutaka kuwathibitishia watu kama tamasha kweli litakuwepo ni lipi? Na neno la mwisho la kutaka kuambia wale ambao waliopinga kutaka kuto kujiunga na nyie, unawaambia kitu gani?
Naanza na hao watu ambao walijiweka pembeni hawataki kushirikiana na wengine, ni kuambia tu kwamba waache ubinafsi, waache ubinafsi, wajiunge, wawe kitu kimoja na wengine ili kuiendeleza tasnia ya Qaswida izidi kuwa juu, kwa sababu tasnia hii naona imeshuka tena kiwango kikubwa sana.
Ndio,
Wakubali wakati tasnia imeshuka. Sasa kwa kutaka tasnia irudi kupanda juu, iongezeke kiwango, ni wao kuacha umimi, kuacha mimi ndo naweza, mimi ndo mimi, mimi ndo, yani umimi kwa ufupi, yani ubinafsi. Waache ubinafsi, wakubali kushirikiana na wengine ili gurudumu hili lifike mbali. Hao ni watu ambao hawapo tayari kunanili, wale watu ambao wamekataa kushirikiana na sisi. Nawaambia tu waache ubinafsi, waache roho za kwa nini, waache roho za fitna, waache roho mbaya, wawe pamoja na wenzao, wawe kitu kimoja, washirikiane ili mambo mazuri yawe mengi, wawe wanafanya mambo makubwa. Ni hayo tu. Na kwa watu ambao unasema kwamba niwahakikishie kwamba tamasha litakuwepo.
Ndiyo.
Naweza kusema kwamba kwanza ni uhai, tunaomba ni uhai. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na akitufikisha, insha Allah tamasha litakuwepo, matangazo yanafanyika, Islamike pale nyumbani pako tayari, pako vizuri, kila kitu kiko sawa, mambo yote, mpangilio wote umepangwa sawa, uko vizuri.
Insha Allah
Yaani watu wasiwe na shaka wala dukuduku wala wasiwe na wasiwasi wowote, tamasha litakuwepo. Yaani tu watu ni kuomba uhai na afya njema, tamasha litakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni kun fayakun, akiamua jambo kuwa linakuwa, na akiamua halikui na haliwezi kuwa.
linakuwa.
Ila kitu kikubwa sisi ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu, tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tamasha iwepo na atujalie tuwe na afya njema na tuwe tuko hai insha Allah.
Ndiyo kabisa.
Tukipata hivyo vitu, tamasha litakuwepo tu, tamasha lipo kwenye tariki hiyo hiyo ya tarehe 1 Disemba. Habari ya mjini ni tamasha, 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 Firdausi Festival, Firdausi Festival.
Hiyo inaitwa Firdaus Festival, habari ya mjini.
Aha, ndo habari ya mjini, waseme mpaka waseme. Yaani mpaka waseme, watasema tu.
Ndiyo kabisa. Na kwa kumalizia, ndiyo, unaweza ukaendelea.
Na wale watu ambao wenye roho za kwa nini, ndio, na wale watu wenye roho za kwa nini, watu wenye roho mbaya, watu wenye sokorokwinyo, watu wenye roho za chuki, za husda, roho za fitna, tunawaambieni kwamba sisi tunasimama na kalimatul tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Ndiyo, ndiyo, Muhammadur Rasulullah. Ndiyo.
Bas, na kumwomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tufanye.
Na kwa kumalizia na kwa kumalizia, sababu ulisema ya kwamba ulikuwa mwimba kaswida na hivi umesimamisha japo kidogo huko kwenye majukumu mengine. Je, unaweza ukawadokezea mafanzi na imani wana shauku ya kutaka kuisikia sauti ambayo waliimisi kitambo kwa uimbaji wa kaswida.
Ndio.
Je, unaweza ukawadokezea ama kuwaimbia kwa uchache tu ili na wenyewe wapate burudani ama waburudike kupitia sauti yako?
Haina shida, hilo ni jambo la kawaida tu, kwamba naweza kusema kwamba hapo napasha nipite na kaswida maarufu sana ambayo imeweza kufanya mambo makubwa sana siku za nyuma.
Ndiyo, ndiyo.
Shangwe leo shangwe, ah, shangwe leo shangwe, ah, shangwe, shangwe leo shangwe, wawili walopendana ni kaka Mazinge, ah, hatari hatari nakwambia.
Naam, shukrani kwa kutupa muda wako na kuwapa mafanzi kile ambacho walikuwa wakitaka kukijua kwa undani. Shukrani sana.
Naam. Afwani sana baba, asante sana, karibu tena.
Ndiyo, ndiyo. Wakati mwingine tukikuhitaji tutakukaribisha kwenye kipindi hichi cha hapa na pale, maana hapa ni burudani kwa pamoja, tunaburudika sote kwa pamoja.
Asante sana baba, na mimi ninazidi kukuombea dua, usichoki baba, kipindi hicho kiendelee na kidumu kabisa, kwa sababu tasnia yetu hii ipo chini sana, na naimani na wewe ni mtu ambaye unasababisha sana au unasaidia sana tasnia hii ibaki juu na izidi kuwa juu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mwenyezi Mungu akupe afya njema, usichoki, zidi kupambana, faida izidi kuwa juu kabisa.
Allahumma amin.
Mimi niko upande wako kwa kweli, sina wasiwasi, ukinihitajia siku yoyote, muda wote, mimi nitakuitika inshallah.
Ndiyo, ndiyo, shukrani.
Afwan baba.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walopendana.
Ni dada harusi ameunga ndoa.
Na shukrani zangu za dhati nizipeleke kwako Zinge Zingefuri kwa kutupa muda huu wa kutufafanulia kipi kitakachojiri hiyo tariki. Kumradhi sana na imani muda huu uko kwenye safari za kikazi, ila ulitenga muda wako ili uwafafanulie wapenzi wa kaswida na wapenzi wa kipindi hiki cha hapa na pale. Na sema tena shukrani pia, shukran, shukran kwa kutupa muda wako.
Wazae watoto wema. Allah, Allah, Mola uwape baraka Mola. Ya Allah, waishi kwa usalama. Ya Allah, wazae
Na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha hapa na pale siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi sambamba na tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2024. Tunasema alamsiki ya kuonana. Kipindi chenu pendwa, tutarudi kuonana wiki ijayo, na hatuachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho kama ilivyokuwa desturi na mila ya kipindi chenu hiki cha hapa na pale.
Kulea ndiyo kazi, uchongo wa mwana wajua mzazi wake. Kuzaa sio kazi, kulea ndiyo kazi.
Neno la mwisho la leo linasema hivi: unapokuwa matatizoni ushawahi kujifikiri kati ya O na sifuri ni ipi ndefu? Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.